وبركاته. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإسلام، والحمد لله الذي هدانا بالإسلام، والحمد لله الذي أرسل محمدا بدين الإسلام ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. Ndugu zangu Waislamu, hii dunia inakwenda kwa kasi sana. Ile spidi ambaye dunia inakwenda naye katika wakati wetu wa sasa hii haisemeki. Mambo ambayo yanatokea ni mambo mazito yenye kupandiana moja baada ya nyingine, na hatujui baada ya masiku chache kutoka sasa hivi, masaa chache, nini ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia sisi. Yule mwenye macho atayaona haya, lakini ikiwa huna macho, basi kama hukuyaona wewe umo ndani ya hasara katika dunia yako na akhira yako. Mwenyezi Mungu anasema, faman kana fi hadhihi a'ma wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Mtu yoyote ambaye ni kipofu hapa duniani, siku ya kiyama atapofuka zaidi na atakuwa miongoni mwa watu waliopotea njia. Hii aya ilipoteremka, sahaba mmoja ambaye akiitwa Abdullah bin Ummi Maktum radhiyallahu anhu, alikuwa ni kipofu yeye, na alikuwa ni muadhini wa Mtume katika salati al-fajr. Akamfuata Mtume huko analia, anamwambia, ya Rasulullah, kumbe sisi vipofu hatuna chetu. Ibada yote ambayo tunayafanya, bidii yote ambayo tunamkaribia naye Mola wetu, yote anakwenda habaa manthura. Mtume anashindwa kumjibu kwa sababu ni wahi. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril na aya nyingine, anamwambia Mtume kuwaambia Waislamu, wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Yapofukayo sio macho, lakini ni moyo ambaye iko ndani ya kifua. Anaweza kuwa mtu ana macho lakini asiyaone baadhi ya mambo ambayo yanaendelea, na anaweza akawa mtu ni kipofu akafanya mambo ambayo ya kumridhisha Mola wake ambaye wenye macho akashindwa kuyafanya. Ndio namna dunia ilivyo Waislamu. Hii mambo ya corona na kutukanwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtetemeko wa ardhi na moto ndani ya nchi ya Australia na kuvamia nzige katika ulimwengu, haya si mambo ambayo yanatokea kwa bahati nasibu. Kuna risala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatumia waja wake. Atakayepata hiyo risala, huyu amefaidika katika dunia yake na akhera yake, na yule ambaye hajaona basi yumo ndani ya hasara. Leo wengi wetu sisi hapa tunaulizana, jamani, hii corona itakwisha lini?
Lini rais wa nchi atafungua nchi? Matatizo yamezidi, maisha yamekuwa magumu, vitu vimepanda bei. Mpaka lini haya? Lakini swali si kwamba itafunguliwa nchi lini. Hii corona imekuja na iliwahi kuja wakati wa nyuma na itaisha. Na itaisha, tutarudi katika hali yetu ya kawaida. Lakini swali ambayo inayokuja, nini baada ya corona? Baada ya corona mimi na wewe tutakuwa katika hali gani? Kwa wale ambao watakaobahatika bado wako duniani, je, kuna mafunzo ambayo tumeyachukua hapa tunayatumia katika maisha yetu na kujenga uhusiano wetu na Mungu wetu? Au wengi wetu bado wanafikiria kurudi katika hali mbaya ambao walikuwa ndani yake? Kwa sababu huyu mdudu corona, huyu kirusi, ni mdudu ambaye huwezi kumuona kwa macho ya kawaida. Huwezi kumuona kwa macho ya kawaida mpaka utumie microscope. Na hii microscope yenyewe sio microscope ya kawaida ambayo tunayajua sisi katika maabara. Kwa Kiingereza inaitwa electron microscope. Wanasema katika nchi ya Kenya ziko tatu peke yake. Huyu mnyama namna alivyokuwa mdogo, ili uweze kumuona itabidi azungushwe kwenye hii microscope mara 100,000. Madaktari wenyewe wanajua namna gani ya kuizungusha, yani inazungushwa haraka haraka ndo uweze kumuona mara 100,000, namna alivyokuwa mdogo yani. Ambapo wanasema wanasayansi, lau unachukua punje moja ya mchele au punje moja ya ngano ukatie kwenye hii electron microscope ukaizungusha mara 100,000, punje moja ya mchele itatoa stadium 7. Stadium 7 ile ukubwa wake ikizungushwa mara 100,000. Sasa huyu mdudu ili uweze kumuona itabidi uzungushe mara 100,000 ndo uweze kumuona. Ni mdogo kiasi gani? Lakini ameisimamisha dunia. Mwenyezi Mungu anawaonesha walimwengu kwamba mwenye uwezo ni yeye. Mwenyezi Mungu ana majeshi katika mbingu na ardhi. Majeshi ya Mungu ni upepo, majeshi ya Mungu ni bahari, majeshi ya Mungu ni mbu, majeshi ya Mungu ni upepo, majeshi ya Mungu ni moto. Ana majeshi yake Mwenyezi Mungu katika mbingu na ardhi hii. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna ambaye anayejua majeshi ya Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Huyu mdudu namna alivyokuwa mdogo ameisimamisha ulimwengu. Ameisimamisha ulimwengu. Na zile nchi ambaye leo wanadai kwamba wao wanaitawala hii dunia na wao wako juu kuliko sehemu zingine za ulimwengu, wamesimama wao, wameshindwa kwenda mbele. Na mpaka leo dawa yake haijapatikana. China ambayo ndio ina idadi ya watu kubwa duniani, hakuna watu ambaye leo wana idadi kubwa duniani kuliko China, watu bilioni 2. China ilisimama kwa majeshi ya Mungu ambaye haonekani, huyu mdogo sana, pamoja na teknolojia zote na silaha zote na mali yote na idadi ya watu walivyokuwa wengi, wameshindwa kumsimamisha huyu kirusi. Amerika ambaye ndo wanadai kwamba wao ni superpower, wameshindwa kumdhibiti huyu. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha walimwengu ya kwamba na mimi ndo mwenye uwezo, na hawa viumbe wengine wote hawana uwezo wa chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye anaendesha mambo. Hata ukimwona mtu ana nguvu kiasi gani, unamuona mtu amesoma kiasi gani, ni ndogo tu hiyo, ni ndogo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa watu wasifike katika dunia hii wanatakabbar, wanajiona kwamba wao ndo wako mbele kuliko wengine, hawa ndo ambao wana uwezo kuliko wengine.
Wapate kujua Mwenyezi Mungu naye yuko juu yao, na Mungu ndo ambaye anayadhibiti mambo na yeye ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Viumbe wote ni dhaifu. Wanasema wa khuliqal insanu dhaifa. Mwenyezi Mungu anasema binadamu ni kiumbe dhaifu sana, hana uwezo wa chochote bwana, dhaifu ya ajabu yani. Tena hapa haikuchagua hii maradhi haichagui manake kwamba wewe unatoka katika nchi fulani, wewe ni kabila fulani, ni rangi fulani, wewe una mali, wewe ni maskini, haiangalio. Wote wameathirika dunia nzima. Sasa hapa ndugu Waislamu, inatakana tuchukue mafunzo haya tuyatumie katika maisha yetu. Walimwengu wasiwe na kibri. Tulikuwa tumeahidi kwamba tutatoa dakika 5, ndio hapa nikasema kwamba sitoweza kwa sababu ya najua mambo yanakuwa ni mengi. Leo walimwengu kwa kibri waliokuwa naye wameona kwamba wao wameshashindwa na Mwenyezi Mungu na mwenye uwezo, ili uweze kuwashinda hawa hasatan Waislamu duniani, basi itabidi mumkanyage yule kiongozi wao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, kiumbe bora katika dunia hii ambaye hajawahi kumkosea mtu maskini. Wanakuja kumvunjia heshima na kumchorea vibonzo na kumtukana, waliyadhu billah. Amemkosea nani Rasulullah hata aweze kumuingilia? Lakini subhanallah, leo Waislamu pamoja na udhaifu tulionaye, Waislamu duniani wameonesha machungu yao haijawahi kutokea duniani. Namna watu walivyokasirika juu ya matendo haya ndani ya Ufaransa, Waislamu hawajakasirika kama walivyokasirika safari hii. Imetoa kutokea wakati wa nyuma huko, mpaka anazungumza mmoja barabarani tu, ambaye ni mtu barabarani, hana mbele hana nyuma, Muislamu wa kawaida tu, anazungumza kwenye Al Jazeera, anasema nyinyi msifikirie kwamba sisi ni watu ambaye ni wajinga, wala msifikirie kwamba sisi ni watu ambaye tumelala, tuko macho, na siku ile ambayo tutakuja kuamka basi ndo mtajua kwamba sisi kumbe tuko na nguvu. Muislamu leo hajamtukana mtu, hajamdharau mtu, hajamfanyia mtu khiana. Kwa nini waende wakamtukane kiongozi wao? Na hii ni heshima ya Mtume. Lao angelitukanwa mtu baba yake hapa, ama atukanwe mama yake, ungeona mtu alivyokasirika. Na viongozi wa Kiarabu waliyadhu billah wanakaa wanaangalia tu. Mtume anakosewa heshima. Lao ingelikuwa ni mfalme wa Saudia ndo ambaye ametukanwa, au labda ni kiongozi wa Imarati ama nchi ya Qatar, embassy zote za Faransa zingefungwa na Wafaransa wote wangefukuzwa katika nchi. Lakini kwa sababu ni mtume, hakuna ambaye anayejali hayo, hakuna ambaye anayejali hayo. Ndugu Waislamu, nitaombeni radhi sana. Muhammad Bahero ameniomba sana niweze kuzungumza mbele yenu, lakini tulikuwa tuna mipango inshallah. Mimi tumewahi kuzungumza na kina Said Bakari na wengineo katika msikiti huu na kadhi wa vile vile kwamba tutakuja kutoa khutba hapa na darsa. Hivi mimi nilikuwa napita tu, nimeingia leo jioni, tuko njiani tunapita, basi ndio tumeamua kuswalia hapa na ndio ikatokea fursa kama hii. Lakini inshallah nafasi ipo na nimefurahi kukutana na nyinyi. Ni furaha kubwa kukutana na Waislamu wenzako, yani hakuna jambo la furaha kama hilo. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukutanisha tena katika mambo ya kheri, na inshallah kama tulivyokutana hapa tutakutana katika al-Firdaus al-A'la. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.